Kala kumbuka leo ilikuwa Simba na Yanga ikiwa inaashiria dirisha la ufunguzi sasa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania, na tuone mchezo wenyewe ilikuweje. Simba imefanikiwa kuibuka mabingwa wa ngao ya jamii baada ya kuwafunga watani wake Yanga kwa jumla ya mikwaju 5-4 baada ya sare ya bila kufungana katika dakika 90 za mchezo. Simba walifanikiwa kutoa ngao hiyo ya hisani ikiwa inashiriki kwa mara ya kwanza kuashiria kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Agosti 26 mwaka huu katika mikoa mbalimbali. Mchezo huo ulikuwa wa kuvutia kwa kila timu, huku kiungo mpya wa Yanga Tshishimbi akionekana kuwa ni bora zaidi katika mchezo huo, akionyesha kandanda la kuvutia kwa kiwango cha hali ya juu licha ya ugeni wake katika soka la Tanzania na kuonyesha Yanga imesajili kifaa. Simba nao wakiwatumia viungo wake Haruna Niyonzima na Mzamiru Yasini walionyesha kiwango bora, huku sehemu zote za ushambuliaji zikionekana kuwa na ukame katika ufungaji, ambapo Simba waliwategemea zaidi Emmanuel Okwi, Laudit Mavugo pamoja na Shija Ramadhani Kichuya. Yanga nao waliotumia zaidi Emmanuel Martin na Donald Ngoma pamoja na Ibrahimu Ajibu ambao hawakuweza kuona lango la wapinzani wao Simba katika mchezo wao wa leo wa timu zote Kongo hizo ambao ulionekana hapo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.